Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameamua kumvaa Haji Manara. Ameamua kumvaa Haji Manara. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Haji Manara kwenda kucomment kwa Lukamba. Ni baada ya Haji Manara kwenda kucomment kwa Lukamba. Vita imeanza kwa dada wa taifa. Dada wa taifa baada ya kumchamba Lukamba kumwambia kwamba pambana mdogo wangu, bila hela utadesh desh mjini. Sisi ndo huyo kashashituka, pesa zake za Dubai potipota siku hizi anaweka benki, hataki kukuhonga tena. Akasema kwamba ila sasa chagua kitu kimoja usimame nacho ukue nacho. Huoni dadako nimepambana na umbea mpaka final umenitoa. Sasa wewe leo mpiga picha, kesho mwimbaji, kesho kutwa mwigizaji, kesho kutwa yake DJ, mshika yote dash dash. Yani unatapatapa sana. Tuliza akili dadako, sitaki ufi dash dash mjini. Kama unahitaji capital ili usimame na kitu kimoja niambie, mimi sinaga wadui wa kudumu, au kama vipi nikusaidie upate demu mwingine akulee. Unajua wewe ni mzuri, unastahili kulelewa haki vile. Wewe mweupe ujue sio rangi ya kuishi kwenye dhiki hiyo. Lakini Lukamba akaja akamwambia kwamba kama unatafutia mwanamke wa kunihonga, basi mimi nakutaka wewe. Si umeshapata pesa? Si unajua vile mimi napenda mifupa kama ya kwako Mange Kimambi, eti baby nakupenda. Yaani Lukamba akasema kwamba kila siku, yani Lukamba Lukamba Lukamba, mbona wasanii kibao wanaigiza na wala hamsemi na vitako vyako kama ndimu. Haji Manara akaja akasupport kwa kusema kwamba eti vitako kama nini? Kama ndimu. Jamani, kwa nini ndimu? Halafu akacheka kweli kweli, maanake kaonyesha Haji Manara akafurahishwa na kile kitendo au lile tusi la Lukamba kumwambia ana vitako kama ndimu, maanake ni vidogo sana. Mange Kimambi akaja akachukua ile screenshot ya comment ya Haji Manara pamoja na ujumbe wa Lukamba, akaja akasema kwamba hivi huyu Manara mimi ananitafuta nini? Yaani mimi kuambiwa mna vitako kama ndimu ndo kafurahia. Yeye mbona hamiliki demu mwenye tako? Yeye mbona hamiliki demu mwenye tako? Demu mwenye tako alimkimbia faster sababu hana uwezo wa kumiliki mwanamke mwenye shepu zile. Saizi yake ni kina sisi wenye vindimu ndo anaweza kutumiliki, na vizawadi vyake vya laumu vigali vidogo vidogo sana. Sasa mimi na Ruby tuna tofauti gani huko nyuma? Akinicheka mimi vikalio vyangu si ni kama anamcheka mke wake? Sijapenda kwa kweli. Halafu wewe Lukamba, nilikuposti kama kukubip ili unichambe nirushe bomu lako, ila sasa umenijibu kwa upole mpaka nitaposti umbea wako kwa shingo upande. Haya jamani, laleni, asubuhi mtaamka na habari ya Lukamba. Kwa maana yake dada wa taifa kumbe anapokuchokoza lengo lake kubwa inakuwa si kwamba labda anakutaka kusema, anataka ulipuke. Ukishamtukana naye akulipue zaidi, kwa sababu anakuwa na taarifa zako za kutosha. Na kuna mtu pia nimeweza kuona kwenye comment anasema kwamba Mange Kimambi kufanya hivi, kuna kitu ambacho yupo nacho amekishikilia, yani kuna kitu amekihold, kwa hiyo anasubiria ajibiwe tu aje alipuke na huyu mtu ambaye atakayemjibu. Kwa hiyo Lukamba akijichanganya tu kumjibu hapa analipuliwa, na hapo of course ameshasema atamlipua, japokuwa Lukamba ameandika kitu ame comment kinyonge sana. Kwa hiyo alichokuwa anakitaka a comment kwa matusi mazito ili aweze kumlipua na yeye amlipue zaidi, lakini sasa hivi atapost kinyonge sana, hamna namna, atapost kinyonge kwa sababu Lukamba kayataka mwenyewe. Manake vita ni vita mura, tunasema sisi vita ni vita mura. Tunasubiri tena Mange Kimambi aposti kitu kingine ili Lukamba naye pia aje amjibu dada wa taifa. Mambo ni mazito, mambo ni baraa, mambo ni hatari, lakini anamwambia Haji Manara apunguze mdomo mdomo, kwa sababu mwanamke mwenye shepu ambaye alikuwa anamwaminia, alikuwa alimuoa na akawa anajidai alikuwa ni Rushyna. But finally Rushyna pia ameamua kuondoka zake, hana time tena na Lukamba. Hana time na Haji Manara, lakini aliyebakia ni Ruby ambaye pia Haji Manara huyo huyo Ruby ambaye anamsema Ruby ambaye anamwona ni mzuri pia ana vimakalio kama ndimu, kama yani manake shape lake na ya kwake Mange Kimambi hazina tofauti kabisa hata kidogo. Kwa hiyo akae kwa kutulia, wala si mtu wa kumchamba kwa sababu mwanamke wake mwenyewe pia shape lake ndo kama hilo. Hana shape la kusema kwamba ana shape kubwa huyo mke wake mkubwa ambaye amebakia naye. Shape ni kama tu la Mange Kimambi, kwa hiyo apunguze mdomo mdomo Haji Sunday Manara. Wewe kaja anasema kwamba ndimu jamani pumbafu, ndimu jamani, ndimu pumbafu mimi. Unasema kumbe imekuuma eh? Mbona wewe unasema watu kibao na tunakufurahia tu, unafikiri mwenyewe wenyewe hawaumii? Achana na Ruby kwanza, sasa hivi makalio yananunuliwa, yanatengenezwa. Wasema kwanza huwezi mfananisha Ruby na wewe. Wewe unajikondesha kwa shida zako, yule ndio anapenda awe vile. Wasema mwache Manara, mwache Manara wetu bana. Wasema kwamba naiwaza ile ndimu ilivyo nabaki nachanganyikiwa kwa kweli. Makalio kama ndimu, nimecheka kweli kweli jamani. Da, hii ni baraa kubwa. Kweli wewe kiboko yako ni Lukamba tu, wengine huo unawaonea sana, ila Lukamba ndo habari ya mjini. Wasema tukiachana na swala la umbea, wewe Damange ni comedian. Tukiachana na umbea, wewe pia ni comedian, wewe unanichekeshaga sana. Wasema kumekucha, kumekucha, kumekucha. Wasema ndo vitu tunapenda sasa, haya tunasubiri uamke, utuambie tena kitu kingine. Jamani Mange Kimambi asivi itakuwa around saa 4 saa 5 Marekani usiku. Huu muda mimi naongea ni saa 2 za asubuhi dakika kama 22 hivi. Kwa hiyo USA itakuwa kama saa 5 hivi usiku. Kwa hiyo saa 5 saa 4 kwa haraka haraka, kwa muda ambao ninavyofikiria mimi, ninavyofuatilia fuatilia kidogo mambo ya nje, itakuwa ni saa 5 usiku au saa 4 na madakika, saa 5 kasoro. Wasi kwamba ila hii nchi ukifa kwa mawazo ni shida yako mwenyewe. Wasijaona kosa la Manara hapo. Wasema tuko na wewe mwanetu. Wasema kwamba ndimu ni nini jamani, mimi sijaelewa. Ndimu ni nini? Wasema kwamba usimfananishe Ruby na wewe. Ruby amekuzidi kila kitu. Ruby ni mzuri, Ruby anajiheshimu, ila wewe ni mpumbafu mmoja tu usiokuwa na akili, kila siku dhalilisha watu. Acha ujinga. Wasema kwani Manara akakosea nini jamani? Kusema tu hivyo inakuwa ni kesi kubwa. Tatizo lako unamuogopa Lukamba, ndio maana unataka kumvaa Manara ili umuonee tena, kwa sababu ni mnyonge wako. Dili na Lukamba ambaye ameandika hicho kitu. Wasema kwamba sasa hivi tunataka uposti umbea wako na ndugu zako, maana anajua hakuna binadamu aliyekamilika. Naamini pia hata ndugu zako pia wana matatizo mengi tu, ila kwa nini uposti ndugu zako kila siku? Ni kuposti tu maisha ya watu jamani. Tumeshachoka, tunataka taarifa za ndugu zako pia tuzione kwenye mitandao ya kijamii, sio kudhalilisha kila siku watu ambao hawana hatia. Si umenipata? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani wewe kumtoka kupitia mtandao kutana baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa more info zaidi kila siku. Ciao.